Tukiwa bado katika vile vizuizi ambavyo inakuwa ni chanzo na sababu kwa mwanadamu asijibiwe dua yake mbele ya Allah, tarkul wajibati allati aujabaha Allah. La tatu ni pale tunapoacha wajibu wetu kama Waislamu katika wajibu ambao Allah jalla fi ula ameuwajibisha kwa kila kiumbe chake, kwa kila Muislamu. Kama anna fi'la ta'at yakunu sababan listijabati dua, kama ilivyo unapofanya ibada mbalimbali, unapotekeleza amri za Allah mbalimbali, inakuwa ni sababu ya kujibiwa dua zako. Fakadhalika tarkul wajibat, vile vile unapoacha mambo ambayo ni ya lazima, ni wajibu kwako na mimi, yakunu mani'an, inakuwa ni kizuizi na ni kipingamizi, min mawani istijabati dua, miongoni mwa vizuizi ambavyo vinasababisha dua zetu hazijibiwi. Unapokwenda kuacha wajibu wako kama Muislamu, basi kumbuka ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mimi na wewe kuto kujibiwa dua zetu. Fakad thabata fil hadith, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake, ambaye ni Allah jalla fi ula, la ta'murunna bil ma'ruf, hakika nyinyi wanadamu, hakika nyinyi Waislamu mtakwenda kuamrishana mambo mema, wala tanhawunna 'anil munkar, na hakika mtakwenda kukatazana uovu na uchafu na mabaya. Au la yushikanna Allahu, au itakhofiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yab'atha alaykum iqaban min indihi, awaletee adhabu itokayo kwake Allah jalla fi ula. Thumma latad'unnahu, kisha hakika mtamuomba Allah, fala yastajibu lakum, na wala msijibiwe dua zenu. Unaona wajibu huu ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea, tunapouacha wajibu huu ambao ni wangu mimi na wewe, basi moja kwa moja inakuwa ni sababu na chanzo dua zetu kutokujibiwa, na mbaya zaidi kuletewa adhabu itokayo kwa Allah, na mkainua mikono adhabu hiyo iondolewe na Allah, na Allah asiondoe adhabu hiyo. Leo jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu au machafu, haya masala yameachwa ni ya maulama, yameachwa ni ya maimamu. Kila mmoja anaona ya kwamba hili jambo mimi halinihusu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu katika imani, wakati unauona uovu unafanyika, usimtafute imamu, usimtafute shekhe. Wakati una hadithi angalau moja ya kuweza kuuzuia uchafu ule usifanyike na usiendelee. Mtume anasema balighu anni walau aya, nifikishieni mtume wenu mimi ujumbe angalau wa aya moja tu. Umemwona ndugu yako anafanya maasi, tumia hikma, tumia busara, mzuie aache ule uovu. Sio kwamba yule hanihusu, hatuhusiani sikio wala ndewe, sikio ni hili na ndewe ni hii. Maana yake sisi hatuna undugu wa damu, kwa hiyo akienda motoni atajipanga yeye mwenyewe. Hapana Sheikh, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu yale unayoyapendelea kwenye nafsi yako. Wewe unaipenda pepo ya Allah, yule ni ndugu yako Muislamu, muondoe katika shimo la moto, muokoe katika uovu kama ule. Tumia hikima na busara, mwambie ndugu yangu, Allah anasema hivi, Mtume anasema hivi. Sio lazima ukamfate shekhe msikitini. Wallahi shekhe bwana, nimepita hapo kichochoroni namkuta kijana wetu wa Kiislamu shekhe anavuta bangi shekhe. Sasa mbona wewe usimkataze kama ile bangi haifai? Nimemkuta shekhe wangu yuko na chupa ya Tusker ya bia hapo shekhe, mbona wewe usimzuie shekhe? Watu wote wamechukulia kwamba hili jambo la kuamrisha mema na kuukataza uovu ni la mashehe peke yake.
Lakini yeye halimuhusu. Na hii ndo inapelekea mpaka ndani ya majumba yetu watoto wetu wanafanya uchafu na uovu, wake zetu wanafanya mambo ambayo sio mazuri. Kila mmoja anakaa anajitenga, anashindwa kumnyoosha mwanawe, anashindwa kumrekebisha mke wake. Kwa nini? Hapo pa mke ndo pabaya kabisa. Akimkalisha akianza kumwambia mke wangu, we, kuna jambo nalolifanya wallahi sio zuri. Jambo gani mume wangu? Mke wangu, wewe umeweka kikao hapa, kila wakati marafiki zako wanakuja, na yale mambo ambayo nayasikia hapa yanayozungumzwa hapa ni kumsengenya yule, kumsengenya yule, kumsengenya yule. Hili jambo mke wangu halifai, Mwenyezi Mungu analikataza. Dhambi la kusengenya ni baya kuliko hata zinaa. Kwa sababu gani? Zinaa ni baina yako wewe na Allah, ukimuomba Allah atakusamehe, lakini kusengenya mpaka urudi kwa uliyemsengenya umuombe msamaha. Leo mtu anashindwa kukaa na mkewe kumweleza masala haya, anahofia kuna masala atakwenda kuyakosa ndani ya nyumba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika mtaamrisha mema na hakika mtakataza uovu, au inahofiwa kutoka kwa Allah jalla fi ula kuwaleteeni adhabu, adhabu ambayo mtamuomba Allah ili awaondolee adhabu hiyo, na ikawa ni mtihani, adhabu hiyo haiondoki mbele ya Allah. Au mkaomba dua, dua ikawa pia wala haikubaliwi kwa Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2169. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7070.